Asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna jambo nataka nikukumbushe na litakusaidia sana kama ni mtu ambaye una mipango lakini una mambo mbalimbali unayotaka kuyatekeleza katika maisha yako. Ni jambo hili likumbuke sana, ni la muhimu, la muhimu kuliko kawaida. Najua Mungu anaweza kakupa kitu ukifanye ambacho ni kusudi lake, ambacho ukatumia gharama nyingi. Mungu anavyokuhimiza ili ujue ni kwa jinsi gani unaweza ukakifanya, na Mungu akakutanisha na watu tofauti tofauti ambao wataweza kusimama na wewe ili kufikia ule ukamilifu uliokusudiwa katika mazingira tofauti, iwe kwenye biashara, iwe kazini, katika eneo lolote. Kumbuka jambo hili, katikati ya wewe kuweka mipango ya kutaka kufikia, kutimiza au kukamilisha, kuna roho za adui au kuna mipango ya adui. Na Biblia inavyosema hivi, adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake, haina maana adui ni watu, japo watu wanatumiwa na roho ya adui ili kukwamisha mipango. Kumbuka katika bustani ya Eden hakuja shetani kwa namna ya kwake, aliingia kwa nyoka. Roho ya shetani ilikuwa ndani ya nyoka, ikafanya kazi ya adui ya ile ndoa ya kwanza ya Adamu, ikavuruga hatima yao. Basi nataka nikwambie jambo hili, katikati ya kuweka mipango yako, hakikisha unamuomba Mungu akupe macho ya kuona upande wa adui yako wanajipanga vipi ili kupinga mwendo wako na safari yako. Lakini pia kwa sababu, kumbuka jambo hili, ilitokea hivi katika ile kazi aliyokuwa nayo Yesu kutukomboa sisi, alikuweko pale Yuda ambaye roho ya shetani iliingia ndani yake. Kwa jinsi ya adui shetani alifikiria anakwamisha mpango, lakini ndo alikuwa anafanyika daraja la kukamilisha mpango. Nataka nikwambie kitu gani? Si kila mara adui, si kila mara adui anavyopata mwanya wa kukugusa amekushinda. Saa nyingine akipata mwanya wa kukugusa ndo umeshinda. Kwa hiyo unahitaji utulivu na uangalifu wa hali ya juu sana kuweza kuyafahamu mambo haya. Kuna saa ili kufikia utimilifu ambao Mungu amekusudia kwenye maisha yako, utalia machozi mengi sana, utalia machozi mengi sana, hadi saa nyingine unaweza kusema, Mungu wangu, Mungu uko wapi? Mbona ni kama umeniacha? Hayo maneno utakuta kwenye Zaburi, lakini utakuta na Yesu amesema. Kwa nini? Haikiwi kipindi chepesi, lakini haiwi kwa ajili yako, inakuwa ni kwa ajili ya Mungu ndo amekusudia. Si kila maombi ambayo unaomba Mungu akufikishe kesho yatakufanya upitie mazingira mazuri, no. Ukiomba Mungu mapenzi yako atimizwe kwenye maisha yangu, inamaanisha umekubali mchakato ambao Mungu anaokubali kwenye maisha yako utimie. Tuweke mfano kama ni ile kazi aliyokuwa nayo Yesu ulimwenguni, na hakika unavyoomba mapenzi yako atimizwe kwangu, ndo unasema hivi, niko tayari kuteswa, kupigwa misumari, kuonewa, kudharauliwa, Lakini kumbuka, si kwa ajili yake, bali kwa ajili ya wanaomuonea na wanaomtesa. Kwa nataka kuambia kitu gani? Usijisikie vibaya unavyoona unarushiwa mawe, unavyoona kuna mtu anakudhihaki, anakutemea mate na kukuona si kitu. Hata Yusufu aliuzwa na watu ambao kwa jinsi ya kawaida walikuwa ni ndugu zake, lakini kadhalika huyo Yusufu huko mbele na wale watu walio nini wakamuuza mbele, na huko mbele alisingiziwa kesi na wale watu walikuwa wanazidi kumfikisha kwenye utukufu wake. Kwa hiyo ni kitu gani? Biblia inasema hivi, tukiwa tumefufuliwa pamoja na Kristo, tutafute yaliyo juu ambako Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kitu gani? Jifunze kumwona Mungu katikati ya mazingira ambayo watu wengi hawamwoni Mungu. Unasema ni kwa jinsi gani? Ayubu alivyokuwa anapitia kipindi kigumu kibaya, alimwona Mungu, hakumwona shetani. Shetani kweli amemgusa, lakini amemgusa kwa sababu amepata umpenyo. Sio kwamba Mungu hakuwepo, alikuwepo, lakini hiyo nafasi ilikuwa ni ya Mungu kujitukuza, sio shetani. Unavyomtaja shetani kana kwamba ndo ambaye amefungua huo mlango, inamaanisha ni kama vile unamdharau Mungu. Kwa hiyo jifunze katikati ya mazingira unayopitia kutengeneza ukaribu wako na kuweka maswali yako kwa Mungu kwa namna ya kutaka majibu, sio kuwa na maswali ambayo yanakuwa na kiulizo juu ya kama Mungu anaendelea kuwa mwaminifu kwako ama vipi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Endelea kumpenda Mungu na Mungu ni mwema. Amen.